Kupata matokeo ya ushindi au kufungwa kwenye mechi za pre-season, hiyo mara nyingi sio ya kuizingatia sana, lakini kiufundi mwalimu anaangalia. Mnaweza kama mmeshinda labda goli 4, goli 5, lakini mwisho wa siku kuna namna wapinzani wenu wameonyesha mna mapungufu kwenye eneo fulani, labda katika eneo lenu la kiungo mnaruhusu mnapitika, au walinzi wenu wanafikika, lakini goalkeeper ndo alikuwa bora katika hiyo mechi akafanya saves. Kwa hiyo mechi za kirafiki zinamsaidia mwalimu kujua mapungufu ya timu yake, ubora wa timu yake uko wapi, lakini kuimplement zile mbinu mpya, combination mpya. Kwa hiyo kwa Azam, kitendo cha wao kutoka kwenda nje kupata mechi za kirafiki za kimataifa inawasaidia wao zaidi kwenye maandalizi, hasa kwenye michuano ya shirikisho, lakini pia hata michuano ya ndani, kwa sababu unakutana na timu ambazo ni ngumu, timu ambazo ni imara, ambazo zinaweza kukufanya wewe kuwa bora na kuelekea kwenye michuano ya ligi. Kwa hiyo swala la kushinda kufungwa kwenye pre-season sio la kuzingatia sana, lakini kikubwa ni namna ambavyo mwalimu ametarget timu icheze vipi na anatarajia nini kwa wachezaji wake. Kama atapata kitu kizuri inakuwa ni faida kwa upande wake, lakini kingine inaweza ikawa ni sehemu ya matumaini kwa wanakoelekea.